Elimu haina mwisho. Huu ni usemi wa kale na uliobeba maudhui mapana na ambayo bila shaka yana mantiki inayoeleweka bayana. Na kama mantiki ya usemi huu haijaeleweka, basi fuatilia kisa hiki cha Bibi Kezia Mashingia, raia mwandamizi mwenye umri wa miaka 75 sasa, ambaye maisha yake karibu yote yamekuwa ni ya kufundisha na kujiendeleza kwa masomo ya elimu ya juu kiasi cha kutunukiwa shahada ya uzamivu ya Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge MWECAU mwaka 2021. Basi usiondoke mbele ya luninga yako. Simulizi kamili za kisa cha Bibi Mashingia inaletwa kwako nami Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya.
Democracy? Anyone? No question? Okay, thank you.
Dr. Kezia Mashingia, huyu ni bibi mwenye umri wa miaka 75 kama nilivyokudokeza hapo awali, akiwa na watoto 7 na wajukuu 18.
Na umri wangu ni miaka 75 na hapa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Mwenge ninafundisha masomo ya education. Education curriculum, sociology of education, comparative education, education media and technology. Hayo ndio nayofundisha. When you say rule of the people, what do you mean? Rule of the people.
Hapa yuko darasani akifundisha katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge kilichopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Amekuwepo chuoni hapo kwa miongo kadhaa kama mhadhiri.
Hapa Mwenge nimekuwepo tokea chuo kimeanza mwaka 2001, wakati kilipokuwa chuo cha ualimu tu kwa diploma. Kwa hiyo nimefundisha wanafunzi wa diploma, nikafundisha kilipokuwa cha degree, nimefundisha mpaka sasa hivi.
Kiu yake kujiendeleza imekuwa ni kama kengele inayogonga kichwani mwake mara kwa mara. Miaka 5 iliyopita alianzisha safari ya kusaka elimu ya juu ya uzamivu, jambo ambalo liliwashangaza wengi hasa kutokana na umri wake. Mmoja wa watu walioshangazwa na hatua hii ni mwalimu wake huyu ambaye naye aliwahi kuwa mwanafunzi wa Bibi Mashingia katika masomo yake katika chuo hicho.
Kwa hiyo mimi nilipoanza hapa sasa nilikutana naye sasa, akaanza kunifundisha geography na hata zile taaluma za kufundisha na kutengeneza zana za kufundishia. Basi tukaendelea tuna chat tu na mama, anaendelea kufanya shughuli zake vizuri. Basi baadaye nikatoka tena nikaenda kusoma masters, nikarudi tena Kenya nikasoma masters. Nikarudi tena hapa kuendelea kufundisha. Nikamkuta mama yupo tu, na hapo ndipo mama alipoanza sasa kuonyesha nia yake ya kusoma masters ya education. Mimi nimeenda kusoma PhD, nikarudi hapa kama mwalimu tena. Mama akaendelea kuonyesha nia yake ya kusoma, na mimi wakati huo sasa nikawa nafundisha sasa. Nilikuwa nafundisha research, utafiti na mambo ya mahesabu, statistics, educational statistics. Mama akawa sasa mwanafunzi wangu. Lakini ingawaje nilipoanza sasa kumfundisha mimi nilikuwa naona kama aibu fulani. Lakini hata hivyo nikasema hapana, elimu haina mwisho. Mtu kama anataka elimu hata katika umri wake anaweza. Kwa hiyo mwishoni nikafurahi kwamba namfundisha yule ambaye alinifundisha, na nilikuwa napenda sana aweze kufikia kiwango cha juu cha elimu kama mimi nilivyofika. Maana mimi nilianza diploma hapa, kaenda bachelor, kaenda masters, nikaenda PhD.
Na kama nilivyokudokeza hapo mwanzo, Bibi Mashingia amekuwa mwanamke mwenye kupenda kujiendeleza kimasomo na bila kujali mipaka na vikwazo lukuki vyenye kutatiza harakati zake.
Mimi nilistaafu rasmi mwaka 2006. Baada ya kustaafu nikakaa miaka miwili nikifundisha, nikaona bado nina nguvu, ngoja nijiendeleze. Kwa hiyo nikasoma kwanza PGDE Open University au Chuo Huria hapa Moshi. Nilipomaliza PGDE nikaingia Masters ya Education Curriculum, nikasoma nikamaliza mwaka 2015. Nilipomaliza masters nikaona bado nina nguvu, kwa nini nisianze PhD? Kwa hiyo nikaanza PhD huku nafundisha. PhD nilikuwa nasoma siku za Jumamosi tu, na sasa ndio nimemaliza kwa muda huo wa miaka 5.
Alianza kwa mwendo wa kobe kusaka elimu ya uzamivu na akijikita katika utafiti wa mitaala ya elimu ya sekondari ili kubaini kama inakidhi mahitaji ya sasa ya dunia inayokwenda kwa kasi mno.
Kwa hiyo kwa mawazo yangu na kwa jinsi ninavyoona kwamba uwezo wa kusoma wa mwanadamu hauna uzee, hauzeeki. Mtu anaweza akaendelea kusoma tu kama ana nia ya kusoma. Kama ana nia ya kusoma ataendelea kusoma, na kama ana afya njema ataendelea kusoma. Elimu maana haina mwisho, na akili mimi ninaamini hazizeeki kabisa, hazizeeki. Na unless mtu ana shida ya kumbukumbu, lakini kama huna shida ya kumbukumbu unaendelea tu kusoma wakati wowote.
Nini ambacho wewe unaamini kinakupa uwezo wa kukumbuka kila kitu unachokisoma na unakwenda kukifundisha?
Kinachonipa uwezo huenda ni vyakula labda ninavyokula, nahakikisha nakula chakula changu vizuri, mboga za majani, protini kidogo, maharage na vinyama kidogo, ndivyo na matunda. Sana sana na matunda. Kwa hiyo ndio yanayoniwezesha kunipa hii afya njema pamoja na Mungu ambaye amenijalia afya nzuri mpaka saa hizi.
Baadhi ya wanafunzi wake wamekuwa wakimshangaa na wakati mwingine uamuzi wake huwa kusaka elimu hiyo katika kiwango hicho cha umri umekuwa ukiwagusa vijana hawa wanaosoma katika chuo hicho kikuu cha Kikatoliki Mwenge.
Kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana unapomuona bibi ana graduate PhD wakati akiwa katika umri uliokwenda sana. Ni hii hapa inanipa nguvu mimi kama kijana kwamba siwezi nikachoka, I should to start, natakiwa nijipe nguvu kuendelea kusoma kwa sababu bibi kwa kweli amenitia moyo. Kuna wakati kweli masomo yanakuwa magumu, mimi kama mtoto wa kike sometimes mazingira yanakuwa magumu, lakini bibi ameweza kustahimili mazingira, ameweza kuvumilia and till now ameweza kufanikisha malengo yake. Kwa hiyo yani bibi anatupa moyo sana, anatutia moyo kwa kweli, she's doing good.
Kweli kuna hizo obstacles ambazo zinawafanya watoto wa kike washindwe kuendelea kimasomo kutokana na familia. Hizo zinaweza zikaepukika. Kwa mfano, mtoto wa kike kuwa makini, kutokujihusisha na mambo ya kifamilia au kaa mbali ili kuepuka hizi mimba za utotoni au unplanned marriage, kuliko uwe na watoto alafu unaweza ukashindwa kuendelea na kusoma. Unavyofikiria kwamba unavyokuwa na familia hutaweza, yani kuna mambo ya kusoma darasani, kuna discussion, kuna mitihani, bado una mtoto unamnyonyesha. Kwa hiyo unapata muda mdogo sana kwenye kusoma wakati unaendelea kuthink familia yako. Alafu pia kuna wale wanaume ambao hawataki wake zao au waendelee kusoma, ni kumuelewesha mtu au unakaa mbali na yeye ili uweze kutimiza dream zako na ndoto zako kama mwanamke. Pia ningependa tu kuwashauri tena wanawake au wasichana wenzangu kama mimi ni kufocus tu kwenye masomo, kujiweka mbali na mambo kama hayo mpaka dreams zinapokamilika. Kama tunavyomwona bibi yetu leo amefikia mbali na meza kuyaweza yote japokuwa ana familia. Just his dreams and planning. Ninavyomuona hapa bibi yetu anavyoendelea na graduate, nafurahi sana. Najifunza kwamba kila kitu kinawezekana kwa planning na mipangilio. Ina maana bibi alijipanga akasema lazima nitatimiza, akapambana mpaka akafika. No, ni hakuna kukata tamaa, ni kupambana na kila utakutana nayo na kuweza kuvishinda vishawishi.
Kwa kweli anastahili kupewa pongezi na pia anaonyesha ni mwanamke ambaye amepambana hadi hapa alipofikia, japokuwa na umri mkubwa. Anaonyesha ni mtu ambaye hakukata tamaa, alikuwa amejiwekea malengo kwamba lazima nitafikia kitu fulani, na ndio maana hadi leo amefikia hapa alipo. Wanawake wengi hawawezi kufikia malengo kama haya kwa sababu wengi ni ile wamekuwa kwamba na, yani wao wenyewe wamekuwa na fikra kwamba siwezi kufikia sehemu fulani. Wengi wamekuwa na fikra hizo kwamba siwezi kufikia sehemu fulani. Ila japo hata wanawake nao wanaweza kufikia hadi kufikia vyeo vikubwa au ngazi za juu zaidi. Lakini wengi wamekuwa wamekata tamaa kwamba hatuwezi kufikia. Au pia saa nyingine jamii nayo inakuwa inamkatisha mwanamke, inamkatisha tamaa kuhusiana na masuala ya kimasomo. Kwa wasichana wenzangu, kwa kile ambacho naweza kuambia kwamba sisi kama wasichana au wanawake tunaweza kufikia malengo, kila mtu na malengo yake, labda kwenye elimu au kwenye kitu chochote kile ambacho amejiwekea. Tunaweza kufikia malengo yale ambayo tumejiwekea pale ambapo tutakuwa tumeweka bidii na kujituma kwa kile ambacho tunahitaji kufikia.
Miaka 5 ikaenda, mara pa miaka hiyo ikatimia, Na ikawa ishara ya awali na yenye kuonyesha nyota njema ya masomo ya Bibi Mashingia iking'ara kama sio kumetameta. Alikuwa tayari amekwisha jitayarisha kukabidhi utafiti wake aliyofanya kwa miaka yote hiyo mitano ya masomo yake ya uzamivu. Na kama ilivyo ada kwa desturi za vyuo vikuu, tukio la kuhitimu masomo ya juu huambatana na mambo muhimu yanayowahudhurisha wanafunzi mbele ya wakuu wao kutunukiwa kile wanachokistahili kutunukiwa. Mahafali ni tukio la furaha hasa kwa wanaohitimu, lakini ulishawahi kuona wahitimu wakishangilia kuhitimu kwa mhitimu mwenzao?
Kwa heshima kubwa ninakuomba Mhashamu Baba Askofu Mkuu wa Chuo umtunuku mhitimu Kezia Mashingia shahada ya uzamivu katika elimu, yaani Doctor of Philosophy in Education ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge.
Kwa ushauri wa Seneti na kwa mamlaka niliyokabidhiwa, ninakutunuku shahada ya uzamivu katika elimu, yaani Doctor of Philosophy in Education ya Chuo Kikuu cha Katoliki Mwenge.
Naam, hivyo ndivyo ilivyotokea katika Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge mkoani Kilimanjaro. Hapa ni katika mahafali ya 14 ya chuo hicho kinachomilikiwa na Kanisa Katoliki jimbo la Moshi. Watu wakalipuka kwa furaha baada ya kumwona bibi huyu kizee akitembea taratibu kuelekea kunako meza kuu iliyokuwa ikihudhurisha wahitimu. Sasa ametunukiwa tayari shahada ya uzamivu ya Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, na sasa haitwi tena Kezia bali Dr. Kezia Mashingia. Furaha yake bila shaka haina kifani. Nami nilipopata wasaa wa kuteta naye nikamdadisi kwa nini kujichosha kwa masomo miaka mitano katika umri huo mkubwa, na majibu yake yalikuwa mepesi mno.
Kilichonisukuma kuendelea na masomo ni kwamba kwanza nilikumbuka maneno ya Mwalimu JK Nyerere akisema elimu haina mwisho. Kwa hiyo nikasema ngoja na mimi nijaribu. Baada ya kulea watoto nimestaafu, nikasema ngoja nijaribu postgraduate diploma kama nitaweza. Nikaingia hiyo, nikaweza, nikaingia masters, nikaweza, na sasa PhD nimeweza. Vijana wa sasa hivi wakazane, elimu kwanza haina mwisho, wala wasikate tamaa kwa changamoto zozote ambazo wanazipata. Hasa hasa vijana wasichana na wakina mama. Ninawaasi wasome kwa sababu inawezekana, pamoja na kuwa na majukumu ya kuolewa, baba, mme, watoto, lakini inawezekana kwa sababu mimi nimesoma baada ya kuzaa watoto 7 na kuwasomesha, nimeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo na wasichana waendelee kufanya hivyo katika maisha yao, wasikate tamaa kwa sababu ya mambo ya kifamilia.
Hujali kwamba katika umri huu elimu hiyo hutaitumia sana kwa sababu unazeeka?
Ni kweli ni kwamba nimezeeka, lakini hii elimu nitaitumia. Kwanza kama nilivyowaambia, nimesema kwamba nataka kuanzisha foundation yangu ya kuwasaidia wasichana na akina mama ili kujiendeleza. Kwa hiyo nitakuwa na kitu cha kufanya. Halafu pili, sio hilo tu, nataka kuweka msingi, tuseme niwe role model ya wasichana kwamba wasikate tamaa na elimu Ati kwa sababu ameolewa, ati kwa sababu amepata mtoto. Hapana, elimu inawezekana ikiwa mtoto wa kike ana nia ya kusoma. Ninawatia moyo waendelee kusoma.
Udadisi wangu haukuishia hapo. Nilitaka kujua kutoka kwa Dr. Mashingia utafiti wake huo umebaini nini hasa hata akastahili kutunukiwa heshima hiyo ya elimu ya uzamivu.
Mimi utafiti wangu ambao nimefanya ni elimu ya vitendo katika shule za sekondari kulingana na dira ya 2025. Sasa sehemu mbalimbali au nyanja mbalimbali wanafikiria na kufanya kwamba hii dira ya 2025 itawezekana, na mimi nimefanya utafiti kuona kwamba je, itawezekana kupitia elimu ya sekondari, na katika utafiti wangu nimeona kwamba inawezekana dira ya maendeleo ya mwaka 2025 inawezekana kutimilika.
Ama kweli kila mhitimu ana furaha, lakini tukio la kuhitimu kwa Dr. Kezia Mashingia lilileta amani na upendo na kwa kweli mshikamano miongoni mwa wahitimu.
Kwa kweli nafurahi sana. Madam Mashingia ninamfahamu, alikuwa head of department, head of unit of philosophy with ethics. Oh, mimi pekee najivunia sana yeye kuhitimu elimu yake ya PhD na namuombea Mungu ahitimu hata profesa. Namwombea Mungu kwa sababu alikuwa na nia, ukiangalia umri wake kweli ni mzee, lakini alipambana na hakukata tamaa. Inani inspire sana, ninajiona kwamba mwanamke ninaweza nikasoma hata kama nina umri mkubwa kiasi gani na malengo yangu nikayatimiza. Ninajivunia sana kupitia Mama Mashingia, ninaamini hata mimi nitakuja kufika elimu ya PhD.
Ase, yaani kiuhalisia nimeipenda sana, na kiuhalisia nilikuwa bado sijawahi kusikia historia ya namna hiyo. Kuhalisia bibi ameweza kutuhamasisha sisi kama sisi ili tuweze kana kwamba elimu haina mwisho. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanyaje wa sisi kama sisi tukusoma kufikia level yake kama yeye. Yeah, kwa hiyo hata kama kusema kwamba japo nimemaliza degree, siwezi kusema kwamba nikaishia hapo. Kwa kana kwamba bado nina chance ya kuendelea mimi kama mimi mbele hata kufika masters, PhD na mengineyo huko. Kiuhalisia, yaani niseme kwamba nimefurahi sana kwa sababu katika mkoa mzima wa familia yetu sisi mimi ndio mwanafunzi ndio mhitimu wa kwanza kwanza wa chuo kikuu. Kwa hiyo lazima nifurahie.
Wahadhiri waliokuwa wakisimamia masomo ya Dr. Mashingia wanadokeza hapa yalivyokuwa wakati wanamfundisha.
Unahitaji kwanza wewe mwenyewe kuwa na nia, lakini nia hiyo itatokana na malengo yako. Unataka nini? Kwa sababu usipokuwa na malengo, na nawaambia vijana wangu, lazima uwe na ndoto fulani. Ukiwa na ndoto, ndoto hiyo ndio inakusukuma kuendelea kufanya ili kusudi uweze kuifanya hiyo ndoto iwe uhalisia. Kuna watu akigraduate kwamba amehitimu leo, asema kwa heri kitabu. Sasa hiyo haitatupeleka mbali. Tunachohitaji ni ile ya kusema kwamba hivi siku hii ya leo, hivi wiki hii, hivi mwezi huu, ni kitu gani ambacho nimesoma ambacho naona kwamba sikuwa nakijua.
Niliona yeye ana bidii, alifanya kazi vizuri na hakuleta shida yoyote. Tena alimaliza kazi yake within the correct time, kwa ile wakati alitakana awe amemaliza. Kuna wengine wako bado nyuma. Tena usiseme umri ni kitu, umri ni namba, wanasema ni namba tu.
Ni mtu mwenye bidii, amekuwa ni mmoja wa staff hapa chuoni, amekuwa anafanya kazi yake ya kufundisha na hapo hapo anaendelea kusoma kujiendeleza. Amekuja hapa chuoni akiwa na degree ya kwanza, yani Bachelor's of Education, Lakini amekuwa daima ni mtu wa kupenda kusoma na kujiendeleza, na hivyo ameweza kufikia mpaka ngazi ya uzamili, na kama vile haikutosha akaendelea moja kwa moja tena kwenye uzamivu, na leo tunaona ameweza kuhitimu kwa digrii ya uzamivu. Ana bidii na ni mtu ambaye anafanya shughuli yake kwa kujituma na kwa umakini mkubwa, na ndio maana ameweza kutimiza lengo lake la kuweza kufikia hiyo digrii ya juu kabisa ya uzamivu.
Na kwa miaka kadhaa tumefanya naye kazi. Nilistaajabu sana kwa sababu mama yangu katika umri alionao, kwa sababu yeye ni sawa na mama Mashingia, kwa sasa hawezi kufanya jambo lolote linalohusu elimu. Lakini mama Mashingia amejiendeleza. Tulimuona akiwa anaendeleza, akiwa anafanya masters, akiwa mbele yangu pia. Lakini niliona akiwa anafanya PhD, na mara kadhaa aliniita ofisini kwake akiniomba nimsaidie hiki na kile. Nilistaajabu sana kumkuta mama yule akitype kazi yake ya utafiti mwenyewe. Nilimuona akitengeneza instruments kwa ajili ya kwenda kukusanya data kwa ajili ya utafiti wake, na alikwenda field kukusanya data. Alipata watu wachache wakamsaidia kufanya analysis, lakini aliandika mwenyewe, nilimshuhudia akiniita nimsaidie jambo hili na lile. Kwa hiyo ni mama wa kutiwa mfano sana Afrika, ambaye kwa ujumla anatutia moyo vijana kwamba elimu kweli haina mwisho.
Dhamira ya Dr. Mashingia ni pevu na imeutafakarisha mno uongozi wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge.
Labda nianze kwa kutumia chuo cha Katoliki Mwenge kama mfano, kwa maana kwamba tangu chuo kiasisiwe mwaka 2001 utaratibu wake ulisema wazi kabisa kwamba ikiwa iwe ni kupokea wanafunzi, iwe ni kuajiri, hakuna ubaguzi. Hilo ni moja, na hilo linaendelea mpaka leo, na ndio maana ikawa nimekuambia kwamba katika hilo eneo kama Mama Mashingia sasa yuko na mwenzake katika hiyo area of specialization, mwenzake ni mwanamama vile vile. Sisi kwetu kikubwa ni ile ari na ile commitment ya wale watu.
Na kama wahenga wasemavyo, ukomavu wa kiuchumi, kisiasa na kisayansi kwa jamii yeyote ile duniani unategemea sana mkazo unaowekwa katika elimu. Na kama wahenga wasemavyo, elimu ndio ufunguo wa karibu kila kitu katika zama za leo. Basi tukio la kuhitimu kwa upeo huo mpana kwa Bibi Mashingia bila shaka ni jambo linalotukumbusha kuwa tunayo kazi kubwa, hasa kuwawekea mazingira mazuri wale wote wanaotamani kutimiza ndoto zao za kielimu.
Nadhani serikali ichukue au iamue kwamba kuna maeneo kadhaa ambayo watapenda kuwaimarisha wakina mama. Kwa hiyo tuna mapungufu katika kuwalelea na kuwaelekeza. Sio swala la kwenda tu darasani na kusomeshwa haraka haraka na kufanyishwa mtihani. Ndio maana inafaa wakati tunawasomesha kule tuone vile vile kwamba mwelekeo wa vile vitu ambavyo wanapenda wavifanye baadaye vinaingia vile vile katika utendaji.
Kama mpaka sasa mimi nimeendelea kusoma na nimefaulu, hivi sasa hapa nimepata upper second PhD, masters hivyo hivyo nilipata upper second PhD. Kwa hiyo kwa mawazo yangu na kwa jinsi ninavyoona kwamba uwezo wa kusoma wa mwanadamu hauna uzee, hauzeeki. Mtu anaweza akaendelea kusoma tu kama ana nia ya kusoma. Kama ana nia ya kusoma ataendelea kusoma. Na akili mimi ninaamini hazizeeki kabisa, hazizeeki. Na unless mtu ana shida ya kumbukumbu, lakini kama huna shida ya kumbukumbu unaendelea tu kusoma wakati wowote.
Nini ambacho wewe unaamini kinakupa uwezo wa kukumbuka kila kitu unachokisoma na unakwenda kukifundisha?
Kinachonipa uwezo huenda ni vyakula labda navyokula, nahakikisha nakula chakula changu vizuri, mboga za majani, protini kidogo, maharage na vinyama kidogo, ndivyo na matunda. Sana sana na matunda. Kwa hiyo ndio yanayoniwezesha kunipa hii afya njema, pamoja na Mungu ambaye amenijalia afya Nzuri mpaka saa hizi.
Naam, Bibi Mashingia kama ulivyomsikia mwenyewe anatamani kuusaka uprofesa, na hili pengine linaweza kuwa jambo jepesi tu kwake, maana amekula ng'ombe mzima na sasa amebakiza mkia. Lakini je, atamudu hatimaye kupiga miaka mingine kadhaa akisaka uprofesa kwa kuandaa machapisho ya kiutafiti na kiudadisi? Hilo ni jambo lake, nasi lakini tunamtakia kila la heri katika harakati hizo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Enos Masanja, mtayarishaji na msimulizi wa makala haya, na kuaga nikikutakia utazamaji mzuri wa vipindi makini kutoka hapa UTV.